Leo ilikuwa ni uzinduzi wa jukwaa ambalo linahusiana na masuala ya uratibu wa chakula katika mkoa amini halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo ni kuona jinsi gani tunaweza tukaunganisha wadau mbalimbali kuanzia chakula kinapotoka kwa maana ya kulima mpaka end product ya mwisho ambaye mnunuzi au mlaji anakula. Lakini pia sisi kama serikali kuona jinsi gani tunasapoti initiative hii ambayo mwanzo ilikuwa mtu hakuna organization nzuri za kisera, kisheria kuratibu masuala mbalimbali. Sasa kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, once unapokuja kupitia jukwaa hili unaweza kuona ile chain kuanzia chakula kinapotoka mpaka kinapouzwa, na tunawezaje kuwasaidia hawa wakulima na wafanyabiashara, lakini hata walaji kupata chakula salama na kuona mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na jukwaa hili ambayo Growing Together. Sisi ukizingatia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam katika mkoa wa Dar es Salaam ndio sehemu muhimu kimsingi, kwa maana ukiona vitu vya msingi vyote viko hapa. Utaona bandari iko hapa, airport iko hapa, wafanya biashara wengi wako hapa. Sisi tuna wanunuaji wengi kwa maana ya wananchi wengi wako hapa, lakini pia ni senta ya kutoa chakula hapa kupeleka sehemu zingine. Mikoa mingine ya karibu yanachukua chakula kinachotoka mikoani kutokea hapa Dar es Salaam, lakini nchi zingine pia Komoro na sehemu zingine zinachukua chakula kutokea hapa. Kwa ni it's a good initiative kuwa na jukwaa la design hii, kuona tunawezaje kusaidia, lakini kuunganisha wadau kwa pamoja ili tuwe na lengo moja kwa Tanzania, wafanya biashara na wadau mbalimbali. Chakula ni msingi, hakuna binadamu kiumbe chochote kinaishi bila kula. Kwa ni jukwaa muhimu na tushiriki kwa pamoja. Wito wangu tushiriki kwa pamoja kuhakikisha kwanza tunatengeneza miundombinu mizuri kama jukwaa lenyewe linavyotaka, lakini hata yule mlaji wa mwisho kuhakikisha analifuatilia jukwaa hili vizuri ili kuanza kupata hata chakula salama. Unajua unakula nini, kimetokana wapi. Tuna wadau wengi humu, wa TBS wapi, wote. Kwa hiyo lifuatilieni hili jukwaa la Tukue kwa Pamoja. Yeah.
Shukuru Tweve, ni mratibu wa miradi kutoka Rikolto. Rikolto ni shirika lisilokuwa la serikali ambao tunajihusisha na miradi mbalimbali ya maendeleo hususan kwenye kilimo. Sasa siku ya leo tumekutana na wadau kuweza kujadiliana kuhusiana na namna ya uanzishaji jukwaa la usalama wa chakula kwa jiji la Dar es Salaam. Sasa tumewaita wadau hawa kutokana na kazi kubwa ambayo imefanyika huko nyuma. Ni kwamba tulikuwa na utafiti ambao tulikuwa tumefanya kuhusiana na nini ambacho kipo kuhusiana na masuala ya chakula kwa jiji la Dar es Salaam. Lakini pia ni changamoto zipi ambazo zinakumba swala zima la chakula kwa jiji la Dar es Salaam. Sasa yale matokeo yalipelekea kuweza kugundua kuna changamoto mbalimbali, lakini pia kuna fursa mbalimbali. Sasa namna gani sisi kwa pamoja kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaweza tukatatua hizo changamoto za masuala ya chakula. Leo hii tumekuja kufanya kitu kinaitwa validation, kuweza kurudisha au kuleta mrejesho kwa wadau kuhusiana na kile ambacho sasa tumekiandaa kwa ajili ya uanzishwaji wa jukwaa la mifumo ya chakula kwa jiji la Dar es Salaam. Kwa tuko wadau wengi kuanzia wasafirishaji, wakulima, wauzaji wa chakula, lakini pia serikali na wadau mbalimbali wanaojihusisha na masuala ya chakula. Tunafahamu kuhusiana na changamoto ya masuala ya lishe ambayo yanakumba kwenye majiji yetu sasa Dar es Salaam, kutokana na kula vyakula ambavyo havina vile viinilishe ambavyo vinafaa kwa ajili ya kuboresha afya za watu.
Majina naitwa Robert Rubote. Mimi ni mdau kwenye huu mradi kama sehemu ya kilimo. Huu mradi ni mzuri, utatusaidia sisi watu wa Dar es Salaam hasa katika kuhakikisha kwamba vyakula vinavyoingia katika halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam vinakuwa vyakula vyenye ubora, lakini pia ni salama na vyenye lishe kwa ajili ya yule mlaji wa mwisho.
Maana yule mlaji wa mwisho ambaye anafuata hivi vyakula sokoni lazima awe na uhakika na kile chakula anachoenda kununua kwamba ni chakula salama na chenye lishe au chenye ubora unaotakiwa kwa ajili ya afya yake, ili aanze atakapokula mwili uwe na afya nzuri, aweze kufanya kazi zake vizuri kwa ajili ya maendeleo ya nchi.
Kwa majina anaitwa Jeni Msagati, ni mshiriki katika mkutano wa leo, na lengo hasa ni kuweza kuthibitisha mpango ambao tunayo kwa ajili ya jukwaa la wadau wa chakula, hususani kuhakikisha kwamba mifumo ya chakula inakaa vizuri katika maeneo ya majiji, kutokana na hali halisi ambayo tunaifahamu ya kwamba majiji sisi ni wapokeaji wa vyakula, si ndio walaji wa vyakula, lakini vyakula vingi vinatoka vijijini. Ni muhimu kuwa na mfumo ambao ni imara ili kuhakikisha kwamba chakula ambacho kinaliwa katika majiji yetu ni chakula ambacho ni salama.